الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، يا حمدا يليق بكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وسيدنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عاد الله منا وإياكم من النار. ملك الملك وملك الملوك، تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وترزق من تشاء بغير حساب. قال سبحانه وتعالى: إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقرب عريانا ولو كان كاسيا. Ama baada, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa nchi hii ya Tanzania, katika kijiji ya Usagara, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiye anastahiki kushukuriwa zaidi, kwa sababu ni wengi waliamka asubuhi lakini hawakuweza kufika muda huu. Na wewe uliofika muda huu usitarajie utafika saa 10. Hii yote ni mapenzi yake na huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumba sisi, lengo lake ni nini? Ni pale aliposema katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaumba wanadamu pamoja na viumbe vingine kuwa lengo ni moja peke yake, ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha kustaajabisha na cha kuhuzunisha zaidi ni mwanadamu yeye hujisahau. Ukiangalia leo ni siku ya Jumaa, siku tukufu katika masiku matukufu. Siku yenyewe hii ina historia kubwa ndani yake. Aliposema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Muumini wa kweli, Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba atasikia adhana, atasikia mnadi swala anavyonadi, uko dukani, uko nyumbani, uko barabarani, ni bodaboda barabarani, ukasikia adhana siku ya Jumaa, ni wewe kuacha shughuli yako kwa ajili ya mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuelekea msikitini. Lakini maalafu shadid, wengi wetu siku ya Juma tunaingia inapokimiwa swala, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la, ndio mtu anaanza kukimbia kuelekea msikitini, na huu ni msiba mkubwa. Lakini mathalan tungesema ni mwanasiasa pengine amekuja msikitini, watu wahudhurie kwa wingi, tungehudhuria kwa wakati. Lakini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunajivuta tunajivuta, lakini utakuwa ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, kuna vitu vitatu hivi havikusubiri kabisa, ikiwa ni wakati. Wakati ukiondoka, ndugu yangu, haurudi tena, umeenda hivyo. Na cha pili ni umri, na umri ukiingia, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, haurudi tena. Umekuwa na miaka 40, sasa hivi ni miaka 30, hautorudi miaka 5, hautorudi miaka 2 nyuma, utaendelea mbele. Na ukiendelea mbele, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, kuna kitu cha mwisho inaitwa al-maut, ambayo mada yangu nitakuzungumzia leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinipa wasaa na akinipa uwezo, kwani bila yeye siwezi nyanyua kinywa changu kuzungumza chochote. Mwenyezi Mungu akinipa uwezo ufasaha kuzungumza, inshallah tutaishi katika mada inayozungumzia umauti. Na pia nimtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu, kipenzi chetu na kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amemwelezea katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tusipomtakia rehma, tusipomswalia Mtume Muhammad, tumswalie nani? Hakuna kiumbe mtakatifu, kiumbe bora duniani kumshinda babako, kumshinda mamako kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad apawe kipaumbele kwako kushinda yoyote, kushinda mke wako, kushinda pesa zako, kushinda mali yako, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye ametuma kuwa rahma kwetu. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo Muislamu wa kweli unaposikia jina hili kitajwa Mtume Muhammad, lazima umswalie. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Huyu ndio Muislamu wa kweli, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio role model wetu. Kila mmoja anamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, mimi na wewe tunaishi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisilimisha watu kutokana na tabia yake. Khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Je, mimi na wewe kuna jirani yako asiyekuwa Muislamu amesilimu kwa sababu ya tabia yako? Au wewe ndio ule wa kwanza kabisa kuita wenzako makafiri? Au wewe ndio ule wa kwanza kuita wenzako kwamba hawana dini? Kusimhukumu mtu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuhukumu mtu yoyote, awe Myahudi awe mkafiri. Angalia kisa kimoja, nikielezea kisa hii ni katika mada yangu. Siku moja napenda sana kuelezea kisa hii tena nikiwa kule Kenya, nikielezea kisa hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikitini na masahaba wake wakifundishana, kina Umar, kina Uthman, kina Ali walikuwa msikitini wakisomeshana, lakini ghafla anaingia mbedui ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad, anaingia pembezoni mwa msikiti, anaanza kukojoa msikitini, na Mtume Muhammad yuko ndani na maswahaba wake, anakojoa msikitini. Maswahaba wakapanda na jazba na ukali na kukasirika kumfuata na kutaka kumrarua yule bwana, lakini Mtume Muhammad anamwambia utruku, mwacheni yule bwana, anamaliza haja yake msikitini. Na baada ya siku kumaliza, Mtume anamuita yule jamaa, ya ghulam, hivi unafahamu kwamba uliofanya kosa? Anambia naam. Kwa nini nimefanya hivyo? Nimefanya tu hivyo. Mtume anamwambia nenda zako. Mtume anaamuru maswahaba wafanye usafi alipofanya ule uchafu msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana aelekea nyumbani akifikiria na kutafakari, huyu mtu ni wa ajabu. Ingalikuwa mimi na wewe mtu aingie msikitini sasa hivi hapa akojoe tu, wallahi akitoka msikitini hapa ama hana kanzu ana tisha, atatoka uchi hapa. Kila mmoja atampiga kivyake, mwenye ngumi atampiga, mwenye teke atampiga. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsamehe huyu bwana, na kesho yake bwana akamfuata Mtume kumwambia ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Tabia kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kiumbe kama huyu hatuna budi kumshukuru yeye na kumtakia rehema na amani. Na pia niwashukuru ndugu zangu wanaotufuatilia kupitia ukurasa wetu wa TV yetu ya Zamyl TV kutoka Kenya na sehemu mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya na awape umri, na kila alikuwa na maradhi Mwenyezi Mungu afanyie sahali, na kule mwenye shida mbalimbali Mwenyezi Mungu amtatulie shida zake inshallah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutazungumzia mada inaitwa umauti. Je, ukikaa chini ukitafakari, ukisikia neno umauti, akili yako, fikra zako zinajenga vipi umauti? Juzi au jana tulimzika bibi yetu hapa, mke wa mzee Isa Mrahi. Alikuwa mzima lakini kashafariki, na wengi wamefariki katika mji huu. Na wewe uliokaa unanisikiza, tambua wewe ni maiti mtarajiwa. Usijigambe na mavazi, umevaa kanzu nzuri, umepiga pasi, lakini tambua iko siku utavishwa nguo haina thamani. Hata ukiwa hai leo hii tukwambie uvae sanda, utashindwa kuivaa hiyo sanda. Na hakuna kitu kitachomfaa mwanadamu anapofariki ni pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn adam inqata amalu, ukatike mambo yote ila min thalath, isipokuwa mambo matatu peke yake. Sasa tuangaliane mimi na wewe, kabla kifo chetu kutufika, haya mambo matatu tayari tumeandaa. Ya kwanza, awalan sadaqatun jariya, ni sadaka yenye kuendelea.
Ni sadaka yenye kuendelea. Mathalan, umejenga msikiti kama huwa alijenga Mwenyezi Mungu, kama yuko hai Mwenyezi Mungu amzidishie, na kama amefariki Mwenyezi Mungu amrahamu. Tuliokaa sote hapa, alijenga msikiti huu, yupata thawabu kila sote tunaoswali sisi, yupata thawabu, awe mzima au amefariki, yupata thawabu. Mathalan, umechimba kisima watu wakafaidika kupata maji, wewe ukifariki upata thawabu. Ya pili, ilmu. Ulikuwa ni ustadhi ukasomesha, na maustadhi huyo wakatoka watoto wenye faida wakanufaisha umma. Wewe ustadhi utapofariki wapata thawabu. Na sio ustadhi tu, wewe ni mtajiri, una pesa zako, ukamchukua kijana ukampeleka Mombasa, ukampeleka sijui wapi, akasoma, akatoka huko akarudi nyumbani, akafikisha watu, akaifaidisha umma. Wewe tajiri, una pesa zako, wapata thawabu. Lakini tuangalie madarisi nyingi, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Leo hii atafariki mzazi wako, atafariki baba yako. Nazungumza neno hili kwa uchungu, nazungumza neno hili liingie akilini mwenu, ndugu zangu. Mimi naishi Kenya, nilipokuwa nyumbani hapa, lakini msiba mkubwa anapofariki miongoni mwa watu katika mji, wa kwanza anayetafutwa ni ustadhi au imamu au shekhe wa msikiti. Imamu au shekhe wa msikiti ndio pale wanajua thamani yake. Anapofariki mwanadamu ndio thamani ya shekhe na ustadhi unatambua, lakini madrasa huifahamu thamani yake. Na thamani ya madrasa, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ni pale atakapofariki, basi yule mtoto atasimama kusema Allahumma firli wa liwalidayya warhamhuma kama. Hakuna dua inakubalika zaidi kama dua ya mtoto kwa mzazi wake. Wewe mwita shekhe, shekhe pengine mwizi, shekhe jambazi, shekhe hivi, dua mpaka iombe Mwenyezi Mungu aikubali, sio leo, mwaka kesho. Tuwasomeshe watoto wetu. Leo uko tayari mtoto asome Kizungu, come here, sit down, mafenesi, kitu gani? Kesho hajui hata sura hata moja, juzuu hata juzuu amma haifahamu. Leo mwite shekhe aje kwako kusomea dua, alafu shekhe yule yule atasema kwamba pesa hazifai. Mimi kule Kenya na mtindo wangu, mimi ukinitia dua ya marehemu, watoto wako wapi? Wamesoma? Hawakusoma, mwita shekhe yule, shekhe amesoma. Yule shekhe wametia kwako kusomea dua, akufanyia ikramu vile. Baada ya hapo mletea pilau, kumwambia maasalam, maasalam. Kwani shekhe ali pilau kwake? Na dua nzuri ni ile mkono wako utakuwa wazi, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mmoja atakufa. Uwe shekhe, uwe ustadhi, uwe maamuma, uwe nani, utakufa. Gari unaotembea nayo ndugu yangu, unapita msikitini kwa kujigamba, tena ukipiga honi pi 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 pi, kunapita mbio. Ipo siku ndio yakajeneza msikitini, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Unaingizwa msikitini kwenye jeneza. Leo hii gari hiyo ukiambiwa uingie ndani, tukubebe tu tukupeleke hapo Dunia Hoteli tu, hakuna atakayekubali kuja kwenye jeneza akiwa hai. Leo unaitwa jina zuri, mheshimiwa, unaitwa honorable fulani, diwani fulani, lakini ipo siku utaitwa almarhum, utaitwa marehemu. Ni nani yuko tayari sasa hivi umpe nickname, umuite marehemu? Aunda utani tu na rafiki yako, umeta jina ya marehemu, amwambia marehemu, vipi bwana, uko mzima? Kama utopigwa kofi utapigwa ngumi, kwa sababu sio jina zuri linalopendeza kumwita mwanadamu. Naangalia kifo kilivyokuwa cha ajabu, na mshairi anakuambia ya man dunya ishtaghal wa gharra tulul amal fa inna al-maut yahti baghtatan wa qaburu sanduqul amal. Mshairi anakuambia ya man dunia ishtaghal, ewe unaenda mbio, ewe uko spidi na dunia, hautaki kusikia adhana, hautaki kusikia iqama, hautaki kusikia, uko mbio. Tambua kwamba hii dunia ni ya muda mfupi sana yenye udanganyifu, na utambue kwamba hakuna kitachokufaa zaidi kaburini isipokuwa matendo yako, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu. Pesa zako hazitakusaidia. Wewe ni tajiri, ukifariki pesa zako zitakusindikiza, magari zako zitakusindikiza kwa makaburini, lakini baada ya hapo zinarudi zote, familia yako, pesa zako, mali zako zitarudi zote, na mwisho itabakia amali, matendo yako, ndugu yangu. Hautoulizwa duniani akaunti yako ilikuwa na pesa ngapi, hautoulizwa wewe duniani ulikuwa unavaa kanzu ya bei gani.
Ya kwanza utaulizwa kaburini ni man rabbuka, ni nani mola wako, wa man nabiyuka, ni nani nabii wako, wa ma kitabu, na kipi kitabu chako, wa ma qiblatuk, wa ma ikhwanuk. Hizi ndo maswali utaulizwa kaburini, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu. Je, ukaa wewe hauswali utamjua vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Leo tukiangalia Ramadhani imeingia, tunajia msikitini. Ramadhani ikiisha, inna lillahi wa inna ilaihi. Ramadhani imeingia, kila mmoja ana huruma kumwita rafiki asiyekuwa rafiki yake, kuna nyumbani kwake yale. Lakini Ramadhani ikiisha, ushawahi muda wa lunch, muda wa mchana, maswali ya dhuhuri, ukamsikia mtu mmoja kwenda nyumbani pale lunch, ukasubiria mpaka Ramadhani. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, UMAUTI ni haki na kila mmoja atafariki. UMAUTI ni haki, kila mmoja atafariki. Usijione wewe ni mweupe, mimi ni mweusi, wewe ni mrefu, mimi ni mfupi. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora zaidi mbele ya Allah ni yule mcha Mungu zaidi. La fadla arabi wala ajami illa bitaqwa, hakuna ubora kwa Mwarabu na sio kwa Mwarabu isipokuwa kwa takwa peke yake. Leo kuna baadhi ya watu wanajigamba, baba yangu sharifu, mzee wangu ni ustadhi, baba yangu ni shekhe. Wewe hauswali, wategemea matendo ya baba yako wapata thawabu wewe? Mimi nijigamba sasa hivi, mzee Isa Mrangi babu yangu alikuwa yaswali sana msikitini, mimi sifanyi ibada yoyote. Ile amali ya mzee Isa Mrangi haitanisaidia, wala amali yako baba yako sharifu haitakusaidia isipokuwa ni swala. Ndugu yangu watukufu wa Kiislamu, wengine wanasema lakini mimi nitaswali vipi? Mimi ni muhuni, mimi navuta bangi, mimi nala mirungi, mimi ni hivi. Hakika ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, nakupa dawa ya kuacha mihadharati, nakupa dawa ya kuacha uzinifu, nakupa dawa ya kuacha ushirikina. Dawa yenyewe ni swala, kwa sababu kwa uthibitisho wa Qur'an, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala hii haiwezi ambatana na uchafu. Wewe ukiwa wewe ni muhuni, wewe ni mwizi, swali kwa wingi. Wewe mvutaji sigara, wataka kuacha sigara lakini umeshindwa, swali kwa wingi. Wallahi swala itakuondosha kwa machafu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, UMAUTI unapotisha. Bwana mmoja kumalizia, kwa sababu nimepewa muda dakika 25. Ustadhi mmoja yuko msikitini kama hivi, anatoa darsa na kuelimisha watu. Hii kisa kina ibra ndani yake, anaelimisha watu, amekaa kama hivi, laini ya kwanza, laini ya pili, mpaka mwisho. Yule ustadhi kutoa darsa pale, ghafla anaingia bwana mmoja msikitini ameshika upanga, anamsalimia yule ustadhi kwa upanga, assalamu alaikum ustadhi. Yule ustadhi akajibu salamu, wa alaikum salam. Yule ustadhi sasa baada ya siku anaambiwa, namuomba muislamu mmoja hapo, ni panga eh? Naomba muislamu mmoja hapo mbele. Yule imamu sasa anajaribu kuangalia ni Muislamu gani, lawama hii. Akiangalia akiangalia huku na huku, bwana mmoja amekaa mbele, akamwambia Abdallah, nenda bwana. Yule bwana akaanza kunung'unika pale kwa ustadhi, ustadhi naye bwana, lakini na watu wote kwani ni Muislamu? Hapo hapo laini ya mbele, ustadhi na watu wote kwani ni Muislamu? Basi yule bwana anaondoka na yule jamaa mwenye upanga ameenda zake. Dakika 5 hivi jamaa anarudi tena, kurudi tena yule bwana amepanga sasa ina damu, akasalimia mara ya pili, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ile salamu ya kwanza alipojibu ustadhi, ya pili kwa tofauti, wa alaikum salam. Sauti haitoki kwa sababu gani? Upanga una damu sasa hivi. Akamwambia ustadhi mara ya pili, naomba muislamu mwingine mmoja hapo. Huyo ustadhi ndio alikuwa wa kwanza kuritaji. Akamwambia ustadhi, kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu, hakuna muislamu. Ustadhi huyo kuritaji kwa sababu gani? Jamaa amenena wa kwanza hajarudi na binadamu, naomba muislamu mwingine. Sasa hakuna muislamu hapo, waliobakia wote Wakatoliki. Ule bwana makufafanua sasa, ustadhi, samahani, nimekuja hapa kuomba Waislamu wengine wawili, kuna shughuli nyumbani, kuna harusi nyumbani, na wanyama ni wengi, ng'ombe ni wengi, lazima apate mtu wa kusaidiana naye.
Nyumbani kuna harusi, wanyama ni wengi, twaomba Muislamu mwingine akasaidia naye kuchuna ngozi. Yule shekhe alikuwa wa kwanza kutoka nje, mnyama mnyama. Mimi ni shekhe bana, nimesoma. Akawa kwa nini kutoka nje? Hii ndio msiba mkubwa na madhara makubwa watu kutofikiria UMAUTI. Kafaa bil mauti waidha, inafaa kuwa mauti pale, yafaa kuwa MAWAIDHA tosha, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu. Natumai nilipewa muda si dakika 50, dakika 45, na maongezi ni mengi ya kuzungumza, japo wengine sio wafasaha wa kuzungumza, na mnaweza kutuona katika mitandao, kwenye ma TV, kwenye maredio mbalimbali tukizungumza, lakini sio mashehe. Mtu asije akaninukuu kwamba yule shekhe mtoto wa mzee Isa, si mjukuu wa mzee Isa shekhe. Mimi sio shekhe, mimi ni ustadhi wale, mimi ni mwanafunzi wa chini kabisa. Wako wanafunzi wa raudha, mimi ni wa raudha kabisa, kwa sababu tulivyofunzwa sisi tujapewa kilma kuwa mashehe. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, natumai muda sio rafiki. Sheikh Aziz aliniambia dakika 45 kama sijakosea, na kama kutakuwa ruhusa pia kuendelea inshallah nitaendelea, lakini ujumbe wangu ni kwamba ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tufikirie kwamba UMAUTI upo, na usishangae ukasema wewe Kenya kule wasema Gen Z, ukasema wewe ni youth miaka 25, miaka 18 hautofariki. Ndugu yangu, waje usijidanganye. Hapo Muhimbili, hapa Bombo kuna watoto wanazaliwa muda huo huo, sekunde mbili nyingi tukashafariki. Kamkosea nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na wewe naye amekupa miaka 20, miaka 50, umempa nini Mwenyezi Mungu? Kaa chini utafakari, kwa sababu sote ni wasafiri na hakuna aliyefariki akarudi akatuelezea kule alipokwenda kuko hivi na hivi na hivi, harudi tena yule yule kashaenda. Ni wewe kujiandaa na safari hii, na safari hii hauwezi kujua umuhimu wake isipokuwa ni wewe kwenda madaris kusoma. Wallahi tumekuwa wachache, alhamdulillah, mji wetu wa Tanga madaris ni nyingi, lakini baadhi yetu tumedharau elimu ya dini. Baadhi yetu tumedharau elimu ya dini. Pia naivaa kanzu sasa hivi ni shehe, pia naivaa kanzu sasa hivi ni ustadhi. Washangaa pia pasta amevaa kanzu, wamuita shekhe, asalamu alaykum, kumbe ni kanzu tu amevaa. Kwa tujitahidi sana kusoma ndugu zangu watukufu wa Uislamu, kwa sababu kusoma hauna umri. Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim muslima, tafuta elimu ni lazima, sio wewe miaka 15 utafuta elimu. Hata wewe mzee unanisikiza wewe mzee, unakaa vibarazani tu masaa 28 wewe unakaa barazani hapo kusoma, kusoma juu yako je, kwa sababu ukifariki man rabbuka, utaita ustadhi akujibie man rabbuka, Said Azizi njoo makaburini ujibie, hakuna. Tujitahidi sana kusoma ndugu zangu watukufu wa Islam, na Mwenyezi Mungu atujalie ni mwenye kusikia na kuyapata. Nafikiri muda umetupa mkono mpaka hapo sina ziada. Nafikiri kama ni ruhusa ya kuendelea tutaendelea, na naomba inshallah kwa wale ambao kwamba unaona TV yetu hii Zamyl TV, naweza ukaingia kwenye TV yetu inshallah ukaona kazi na dawa tunazofanya sehemu mbalimbali, Kenya, Rwanda, Burundi, Misri, Sudani, Ethiopia, wapi tunazungumza kwa ajili ya kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo nimefika hapa kwa sababu ya msiba wa bibi yetu. Mimi ni mjukuu wa mzee Isa Mrangi, naitwa Muzammil Omar Faruk, sio ustadhi wala sio shekhe. Mpaka hapo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wal asr.